Isaya 53 kuanzia mstari wa kwanza.
Listen.
Aha.
Nani aliyesadiki
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
habari tuliyoileta?
Taarifa. Can you read in English?
A report. Who has believed our report?
Who has
Believed our report.
believed our report?
Report.
Taarifa.
A report.
Nani aliyesadiki taarifa tuliyoileta?
Who has believed the report that we brought to you?
Mungu ili akuponye, Mungu ili akuinue, Mungu ili akuokoe, anatuma taarifa.
For God to heal you, for God to lift you, for God to save you. He sends a report.
Na shetani ili akumalize, wachawi ili wakumalize, ugonjwa ili ukuue, unaandaa taarifa.
Endeavor to finish you, and witches to finish you, disease to kill you. And it prepares an information.
Leo tunafuta taarifa zote mbaya katika jina la Yesu Kristo.
Today we erase all reports that you
Amen.
Leo ninafuta taarifa zote mbaya katika jina la Yesu Kristo.
have. Today I erase all evil reports in the name of Jesus Christ.
Amen.
Na ili mchawi akuweze, anatuma mtu akukupa taarifa
For a witch person to overcome you, he sent a person to give you
Oh yes.
kwamba fulani anaenda kukuloga.
information that a certain person is going to bewitch you.
Ile taarifa ndio inaanza kukuloga.
That report, it will start to bewitch you.
Oh yes.
Unalogwa kabla hujalogwa.
You are bewitched before you are witched.
Oh yes.
Hello.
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 Amen.
Mtu mmoja duniani alikuwa mpiga ngumi,
One person in the world, he was a boxer.
anaitwa Muhammad Ali.
He's called Muhammad Ali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyu jamaa
This guy,
sio kwamba alikuwa na mwili mkubwa,
it's not that he had a very huge body, but he had strategies of,
lakini alikuwa na strategy za kupiga. Na strategy yake ya kwanza ni taarifa.
and first strategy, it was information report.
Anapenda kuongea kwamba wewe raundi ya tatu tu nitakuwa nimesha kupiga.
He likes to speak. That you, the third round,
Na kupiga raundi ya tatu.
I'm going to beat you at third round.
Mpaka anachukua kama kisanamu fulani anakipiga ngumi, kama wewe unaangalia kwenye TV unasikia unapigwa kabla hujapigwa.
To the point that he said, you watch it, you see yourself beaten before you're beaten.
Yeah.
Ndio maana ya kitabu nilichokiandika,
That's why this is the reason of the book that I wrote, The Power of Seeing.
si nguvu ya kuona. Nakipenda kitabu hiki.
I love this book.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Hebu sema nguvu ya kuona.
Say the power of seeing.
Nguvu ya kuona.
Sema tena.
Nguvu ya kuona.
The power of seeing.
Sema tena.
Nguvu ya kuona.
The power of seeing.
Nguvu ya kuona maana yake kushinda kabla ya kushinda, kufanikiwa kabla hujafanikiwa.
The power of seeing means overcome before you overcome. To prosper before you prosper.
Unafanikiweje?
How do you prosper?
Kwa taarifa.
By information.
Yes.
Taarifa itokayo juu inakuponya kabla hujapona,
Information that comes from above. Heals you before
Amen.
Amen.
you be healed.
inakushindia kabla hujashinda.
It makes you
Amen.
Amen.
overcomer before you overcame.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Sema taarifa.
Say information,
Taarifa.
Mwangalie kumwambia taarifa gani unayo?
report.
Taarifa gani unayo?
Which report do you have?
Taarifa gani na kunyima raha?
Taarifa gani na kunyima raha?
Which report denies you joy?
Taarifa gani na kufanya ufe kabla hujafa?
Taarifa gani na kufanya ufe kabla hujafa?
Which report makes you die before you are dead?
Pokea taarifa ya kushinda kabla ya kushinda,
Receive a report to overcome before you
Amen.
kufanikiwa kabla hujafanikiwa,
overcome.
Amen.
Prospering before you overcome.
kupona hata kabla hujapona.
Healing before even you are healed.
Amen. Hallelujah. Yes.
Receive it in Jesus' name.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.